Malaika, ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh? Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Thank you.
Ni kwa nini mshindi au washiriki hawafanyi kivile kama wanavyotegemea wao. Kwa ufupi, inabidi tubadilishe fikra. BSS sio record label. BSS ni kipindi cha televisheni ambacho kinasaidia kumulika vipaji Tanzania nzima, vipaji ambavyo viko Tanzania nzima. Ukishaviona ni jukumu la record label au mameneja hapa Tanzania kupiga simu Benchmark na kuvichukua.
Kuna issue ambayo hivi karibuni baada ya Harmonize kuonekana anafanya vizuri, kuna clip ilikuwa inasambaa sana ya BSS. Unadhani ile ilikuwa inasambaa inaleta picha gani kwako labda, na kwa nini ilikuwa inasambaa kwa wakati huo?
Haileti picha yoyote. Harmonize alokuja kwenye BSS kipindi kile alikuwa ni mbovu. Iko wazi kabisa. Mimi mwenyewe nimeweka ile clip ukiangalia kwenye Instagram yangu. Harmonize alokuja kwenye BSS sio huyo Harmonize anaimba sasa hivi. Angalia ile clip, msikilize Harmonize anaimba sasa hivi. Kitu kilichotokea hapo kati tangia alipokuja kushiriki.
Wanaogopa kupata shida au kuambiwa kitu. Yeye amepitia vitu vingi sana kushinda hata hivyo vya akina Harmonize. Yani he knows you never alisema kwamba huwezi kujua utakuwa nani, ile kuonyesha tu sura yako pale mtu anaweza akakupick. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ni jasiri, ambaye akisema usitetemeke, kwa sababu kweli wanaogopa, oh, Salama ataniambia hivi wakati ana kipaji. Kwa hiyo ile yeye kusema usitetemeke, ingia, unaweza ukaingia na ukafanya vizuri. Kwa hiyo ile yeye kusema alivyosema kwamba wasitetemeke, it was kwangu mimi inahamasisha, na I'm sure kuna vijana wengine ambao hiyo sentensi wameichukulia na hawatotetemeka. Wana uthubutu ni kitu ambacho ni success, na sio kila mtu ama uthubutu, na sio ndio maana kila mtu sio ana mafanikio. Kwa hiyo watu wenye uthubutu ni wachache. Anaogopa kuingia kwa sababu ataambiwa no au atatukanwa. So Diamond ni mtu ambaye ni fighter na amevipitia hivyo vitu vyote, kudhalilishwa, kufanya nini, amepitia, lakini look at him now. Understand? So yeah, he anajua.
About you na kipindi cha Mkasi. What's going on? Umekuwa mute, ni kwamba ndo no coming back tena?
Hiyo haiwahusu kwa sababu hata kilivyoanza hatukuwafuata wao kuomba dhamana, au sio? Sema tunashukuru kwa love ambayo wanatuonyesha. Kwa hiyo ambacho kitafuata wao wasubirie tu kama ambavyo walisubiria Mkasi ikaja, au sio?
Kusubscribe upate video zaidi. Yapo TV.